Katika maisha ya mwanadamu. Tunamaanisha Yesu Kristo wakati anahubiri habari za uzima, Biblia inasema watu wengi walimfuata na kumzonga. Yesu akiponya watu na kusamehe makosa ya wanadamu na kuwafufua wengine kutoka katika makaburi yao na kuwapa breakthrough ndani ya maisha yao. Kristo anaambia katika Luka sura ya 10:19, anaambia wanafunzi, tazama nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna nguvu yoyote itakayowadhuru. Hii ina maana gani? Ni kwamba maamuzi na ushindi wa dhambi na kumshinda Ibilisi unaopata ndani ya Yesu Kristo. Huwa anasema watu ni kwamba bahati mbaya Ibilisi huyu angalii dini, kabila wala dhehebu lonalo. Yeye atishiki na mkwara wa kanzu, mkwara wa suti, mkwara wa Biblia, mkwara msahafu. Yeye kumpa maisha na kutawala, anakukandamiza, hana msamaha. Na bahati mbaya shetani hana nyongeza, wala shetani hana faida ndani ya maisha ya mwanadamu. Sasa kwa hivi sisi wote adui yetu ni moja na ambaye ni Ibilisi. Sasa unawezaje kumshinda Ibilisi kama una nguvu za Mungu na kama hujamjua Mungu ndani ya maisha yako? Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, Mungu anamtuma Yeremia kwenda kusema na wana Israeli. Akamwambia Yeremia, tazama, nenda katika nyumba ya mfinyanzi, uangalie jinsi mfinyanzi anavyoweza kufinyanga chombo. Hata kile ambacho kimeharibika anaweza kukifinyanga na akakifanya kuwa kizuri kwa namna ambavyo yeye anataka, kwa namna ambavyo yeye anataka chombo kiwe. Hii ina maana gani? Ndipo Mungu anamwelekeza Yeremia, anasema sikia, Israeli ni mfano wa chombo ambacho kimeharibika, ni mfano wa chungu ambacho kimeharibika, kinahitaji kwenda kwa mfinyanzi ili apate kwenda kukirekebisha na kukitengeneza. Akasema ikiwa mfinyanzi anaweza akafinyanga chombo ambacho kimeharibika na akakitengeneza kwa namna ambavyo yeye anataka, ndipo Mungu akasema, je, mimi sitaweza kufinyanga moyo wa mwanadamu ambao umepotea? Ndipo anasema hakika yeyote ambaye atanisadiki na yeyote ambaye ataniamini na kuyaweka maneno katika viriba vya moyo wake, nitafinyanga nafsi yake na roho yake ambayo Ibilisi ametapanya na kuharibu maisha ndani yake. Let me tell something neighbor, ni kweli tunafanya pilika na harakati, tunaingia Kariakoo, tunatoka tunanunua bidhaa. Lakini unaponunua bidhaa hauna uhakika wa maisha milele, itakuwa ni hasara ndani ya moyo wako. Unapopata fedha na doo, kama hauna uhakika wa milele, yani uhakika wa maisha forever, itakuwa ni hasara ndani ya maisha yako. Hii ina maana gani? Huo mwili ambao umeuvaa ni kapi tu, hauna maana. Hata kama upendezeshe kiasi gani, hauna maana. Ukifikia muda wa kuexpire, tunakuweka kaburini, tunakufunika na unaoza, unanuka kishaoza. Sasa mwili hauna maana. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 6:63, anasema bali maneno ambayo niambia mimi ni uzima na ni roho. Akiwa na maana hii kwamba maneno ambayo Kristo alikuwa anayasema ni uzima na ni roho. Hii ina maana gani? Pasipokuwa na maneno ya Mungu ndani ya maisha yako, hautakuwa na uzima ndani ya maisha yako. Na bahati nzuri ni kwamba Kristo na Mungu Mwenyezi amesimplify kaifanya kazi kwenye place. Ni kwamba mwanadamu yote ambaye akizingatia maneno ndani ya moyo wake na kuamini habari njema, yani Injili, atakuwa anaondolewa na dhambi ndani ya maisha yake. Atakuwa anaondolewa na dhambi ndani ya maisha yake. Mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Yohana Mbatizaji, wakati akibatiza watu katika mto Jordan, walimfuata watu wengi sana, akamwambia, je, wewe ni Masihi? Yohana akasema, si mimi Masihi. Sije Yesu anakupenda. Yohana akasema, si mimi Masihi, bali yupo ambaye anakuja, ambaye mimi sistahili kufungua hata kidamu ya kamba zake. Huyo hataubatiza tu ubatizo wa maji, bali atabatizwa ubatizo wa moto. Akiwa na maana hii kwamba Yohana alikuja kuongea habari za Yesu Kristo.